Mama tena tena.
Tayari. Mbona utamuoa? Darika la unashikaje? Shetani. Umeenjoy boli?
Nimeenjoy. Cha kwanza namshukuru Mungu aliumba mbingu na ardhi, akaumba mbuzi, akaumba kila kitu.
Hadi mbuzi.
Sasa imeumba na nani? Akamuumba Guede. Kwanza nilikuwa naomba Tanzania ibadilishe.
Na ulisema mchana kwamba Guede lazima
Tulia kwanza, nina furaha. Wamebana afu baadaye kuja kubana. Kwanza huyu Guede nilikuwa naomba kitafute sema hata round about itengenezwe sanamu la Guede liwekwe pale. Hivyo unajua mwanangu Guede ni mchezaji. Mwenyezi Mungu asante sana. Pointi 3 wametuachia hapa. Hii balaa huyu Guede ni Ronaldo Dreamer.
Bila Guede msingetoboa leo.
Wachezaji wa Yanga wote wako sawa. Ila Guede leo kaonye pu. Huyu kipa huyu utakuja kumzika huyu unajua.
Kipa alibana
Nakwambia wamebana lakini wameachia. Mungu wangu, Mungu wangu, hii Yanga inatufurahisha. Sasa oya, Yanga, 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 engineer, JSM, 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 JSM. Nataka niseme kwanza saa 2:15
leo.
mida hii hapa naongea kama Baba Rabiat. Kuna boli linapigwa kati ya Azam na Simba. Mtoto mdogo huyu ambaye amefeli.
Kafeli nini tena?
Simba kafeli, naweka hadi na hii ahadi iende sasa hivi.
Ipo finali mwenzako
Ndio naiweka leo finali. Hii hadi itembee sasa hivi kwanza sasa na itekelezwe na serikali yasingilie. Simba akichukua kikombe akakileta hapa, naomba Simba, washabiki wa Simba wote wanunue asidi.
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 Unajua asidi wewe?
Hiyo hiyo. Wanunue asidi.
Kwa kufanya nini?
Na serikali ile silingilie kabisa alimuhusu. Hiyo asidi wachukue kikombe cha kahawa waichote waniweke mdomoni.
Wewe jini.
Simba, narudiani tena.
Anakusikia Sam Simba kwa nyuma.
Tulia kwanza. Narudia tena. Naachana na hilo. Simba akishika nafasi ya pili kwenye ligi akamtoa Azam, Simba mbovu, Shabalala kama ana ukimwi. Wallahi nawaambieni ukweli. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wanunue asidi.
Tukunyweshe.
Waninyweshe. Nilikuwa naiomba na serikali yasingilie.
Tukunyweshe.
Tulia. Tulia.
Jini, tukunyweshe.
Narudieni tena. Njoo hapa. Wallahi wa billahi, kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu. Simba ni mbovu, hata kandondo kapo anaifunga. Viongozi wa Simba sasa hivi elimu hawana. Wanaburuza timu hawana, wameisha hata hela hawana. Ni bora washabiki wa Simba waende wakapige watu roba, wakanunue, waibe mabesi ya gari, waandamane wapate pesa wasajili, hawana kikosi.
Kwa hiyo asidi nikunyweshe.
Tulia, nakuja kuweka hadi. Narudieni tena. Washabiki wa Simba ndo wanaoharibu timu, sio uongozi.
Kwa nini sasa?
Nabii Simba kama Simba inabidi wakiwa wanacheza washabiki wa Simba wasije. Ili wao waogope
Mbona watu hawaji
au waende kule wakaandamana wakiwa utupu wa mnyama, mradi zinaonekana. Ndio viongozi wasema tunaenda kubaya. Sasa naweka ahadi mbele ya huyu.
kama mashahidi?
Hiyo ahadi itekelezwe, isipotekelezwa wananiogopa. Simba akishika nafasi ya pili kwenye ligi ya ndani akimtoa Azam, walivyochoka wanacheza tafikiri wanawake waliotoka reba. Shabalala wanunue asidi, wachukue hii asidi wanimwagie kwenye mdomo na serikali isingilie.
Anakukimbia kule lakini.
Ana lolote, Simba imeisha.
Tuzungumzie leo.
Ana lolote, Simba imeisha, kwisha kabisa.
Tuzungumzie leo hapa. Kosi walibana lakini mwisho siku.
Baba Rabiat huyo.
Leo kama leo, pira la leo nimesuru mara ya kwanza, mara ya pili tukaweka.
Baba Rabiat ongea.
Huyu JKT ndio mara ya kwanza mwisho hata piga pira na mimi. Cha kufanya nilikuwa naiomba hata ile noti ile 1000, yale maneno 1000 tolewe yaandikwe Guede. Yale noti ni 1000, 1000 tolewe yaandikwe Guede.
Kwa alichokifanya leo
Huyu Guede anafanya mambo makubwa, hakuna mchezaji Tanzania kama Guede. Ponge la mtu limepanda linakula dude.
sio Aziz Ki unamwagia sasa.
Aziz Ki naye ni namba. Limguu moja la Aziz Ki la kushoto ni sasa na kikosi chote cha makoro.
Leo umemsahau Aziz Ki.
Aziz Ki yuko vizuri. Sema wameroga we, wakaroga wakaweka vitambaa, wanaacha unga. Lakini nilipoenda pale kwenye goli nikafanya
Wewe ndio ulienda.
nikatoa uchawi. Uchawi wenyewe ni mgumu, jini jeusi wameliweka.
Baba Rabiat. Baba Rabiat.
Naam.